Waandishi wa habari, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na ndugu zangu, asalamu alaykum. Majina yangu naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Ndiye mchungaji wa kipekee ambaye Mungu ananitumia kwa viwango vingine vya tofauti. Asubuhi ya leo nimeomba kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo vyenu vya habari. Kwanza kabisa kulipongeza jeshi la polisi, hususani IGP Mheshimiwa Simon Sirro kwa hatua aliyoichukua ya kumuita mgombea urais kupitia chama cha Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa nini? Kama mtakumbuka, siku nne nyuma nilitoa tamko la kinabii kwamba utaratibu ambao unaotumiwa na Mheshimiwa Tundu Lissu kujinadi kwa wananchi kuomba ridhaa ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya ngapi? Ya sita, sio mzuri, kwa sababu matamko ya Tundu Lissu yamekusudia, yamelenga kuondoa amani ya nchi yetu. Na mimi nikwambie, na bahati mbaya sana katika wapinzani ambao nchi hii wamewahi kuonekana, Tundu Lissu ni namba moja. Kampeni zake siku moja akiwa Tunduma, kama mnakumbuka, akawa hata kikula viongozi RPC wa kule, sijui nani nani wa kule, pamoja na Rais Magufuli. Sasa kitu ambacho mimi kimenifanya nizungumze na Watanzania ni kuwafungua macho. Kumbukeni mimi ni nabii na Mungu ananitumia kwa viwango vya ngazi ya juu kabisa. Hakuna Mtanzania asiyejua, labda vijijini sana ambao hawana nini, hawana mitandao hii ya kijamii. Nataka niwaambie jambo la msingi. Mungu alinipa ufunuo wa kinabii ya kwamba Chama cha Mapinduzi kitaondoka madarakani mwaka 2040. Mwaka 2040. Nikasema hivi, wapinzani wasipoteze nafasi, wasipoteze muda kugombania nafasi ya kuchukua nchi. Na ndio maana sera wamekosa sera, hawana sera. Mheshimiwa Tundu Lissu hana sera kabisa. Sera ya Tundu Lissu anasema hivi, asipochaguliwa, akishindwa, amani itaondoka. Ameenda mbali sana Tundu Lissu, akaanza kuwatisha, anaitisha mpaka tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi ambayo imekuchagua ugombee, imekuteua, imekuona na vigezo, lakini leo unasimama kuidhalilisha tume ya uchaguzi. Nilitoa agizo kwamba la kinabii kwamba tume ya uchaguzi, kama kuna sheria ambazo zinazoelekeza kama mgombea yeyote wa urais, ubunge au diwani akikengeuka taratibu na kanuni, sheria za uchaguzi, aondolewe. Mimi naomba Tundu Lissu aondolewe. Tundu Lissu aondolewe kwa sababu hana wote. Lakini hata kama wasipomuondoa bado Tundu Lissu hawezi kushinda. Tundu Lissu leo ana kibaya kingine, yani sera hana. Amesimama anashutumu sana serikali kwamba hajawahi kuona lolote jema ambalo limefanyika. Ndugu zangu wa Tanzania, ukimuuliza hata mtu mwenye ulemavu wa macho, masikio, atakuambia kwamba Magufuli amefanya 1 2 3. Nani asiyejua? Barabara zinajengwa, tunapata maji mtaani kwetu, tuna bima tayari ambazo zinatoka, serikali imejipanga. Watoto wetu wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza hadi mwisho, Na anapokwenda chuo kikuu anakutana na mkopo wa serikali. Sasa Mungu atupe serikali gani? Rais Magufuli ametumbua watu ndani ya Chama cha Mapinduzi, ameondoa mafisadi, tumeona. Ndugu zangu wa Tanzania, tarehe 28 ya mwezi wa 10 2020, mimi naomba niwaambie jambo la msingi. Nimefuatilia wagombea wote, akiwepo Mheshimiwa Rungwe, Mheshimiwa Profesa na Lipumba. Nimefuatilia Maalim Seif huko Zanzibar. Nimemfuatilia Mheshimiwa Mwinyi kule Zanzibar. Kwa nimewafuatilia wagombea wote, na Mungu akanipa funzo kwamba niwaambie Watanzania wawe makini, wasije wakapoteza kura yao kumpa mtu nafasi ambaye amekusudia kuondoa amani ya nchi. Lazima tujue nani ambaye Tanzania alisimama kutetea mashoga. Tundu Lissu, kinyume cha maandiko matakatifu, kitabu cha Biblia na Qur'ani vinazuia mambo ya ushoga, lakini Mheshimiwa Tundu Lissu amekaa vikao kutengeneza sera ya kuwakubali mashoga na kuwapa sapoti mashoga. Sasa Lissu leo akiwa rais wa Tanzania, watoto wenu wote watakuwa mashoga. Serious. Huyu hapa Tundu Lissu. Tundu Lissu akiwa rais wa Tanzania, akiwa rais wa Jamhuri ya Tanzania, watoto wenu watakuwa mashoga, mtake msitake, kwa sababu ushoga ni kanuni ya Umoja wa Mataifa. Hapa ndipo tunaona hata kampeni zake. Ndio maana hata leo nataka niwaonyeshe.
Kuna mtu alianzisha vita dhidi ya mashoga hapa, akasema tutawakamata, tutawakamata, tutawakamata. Sasa msimamo wangu nimeusema hadharani, nimesema hivi, serikali hii inaitwa serikali haina biashara yoyote ya kujua wewe unafanya nini chumbani kwako.
Sasa kwa ufupi sana, Tundu Lissu anatetea ushoga. Huyu ndio mgombea urais wa Tanzania, ndio mgombea wa kwanza duniani kwa Tanzania hapa kutangaza sera za kuwatetea mashoga. Kwa niwaambie Watanzania, naomba mnisikilize. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Yaani Tundu Lissu hastahili kupata hata kura moja. Serious. Labda wale mashoga mpigie kura. Na nimeona pia baadhi ya mashoga hapa wameandamana. Nimeona baadhi ya mashoga kwenye mtandao nao wapo wametangaza kumpigia kura nani?
Chadema
Si unaona?
Lissu
Baba yetu.
Tunamchagua
Rais wetu. Chama chetu.
Lissu.
Baba yetu.
Hawa ni mashoga. Kwa wamekubaliana kabisa, wameona kwamba wamepata mtetezi, ndio maana wamejitokeza kumsupport. Kwa Watanzania, narudia tena, unapomchagua Tundu Lissu, elewa kwamba unapata neema ya mwanao kwenda kwa shoga, mume wako kuwa shoga. Ndio utaratibu huo. Mimi niwaambie ukweli, sijawahi kutoa unabii ambao haujawahi kutimia. Mimi ninampongeza sana Mheshimiwa Mbowe kwa hekima, kwa busara. Kwenye uchaguzi huu, kampeni za Mheshimiwa Tundu Lissu, mmeshamwona John Mnyika pale? Mshakumwona? Waandishi wa habari au wa Tanzania kwa mliko, mmeshakumwona katibu mkuu wa Chadema kwenye kumnadi mgombea urais? Mmewahi kumwona? Mmewahi kumwona Mheshimiwa Mbowe? Kwa nini? Kuna tatizo, hawakubaliani na sera nani ambazo ameziingiza Tundu Lissu. Lakini Biblia inaniambiaje? Nani ambaye anastahili kwa jambo hili? Nani ambaye anastahili? Ukisoma neno la Mungu, samahani kidogo, mimi ni mchungaji, ninapoongea mambo ya kimungu lazima niweke andiko ambalo litanisaidia kuniingiza kwenye utaratibu.
Ukisoma kitabu cha Isaya 62 ukianzia utasoma ile ule, utaanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, lakini nitasoma mstari wa kwanza. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa kinywani mwa Bwana. Tumemwona Rais Magufuli, utendaji wa kazi zake. Dunia, nchi gani duniani ambayo mjui Magufuli? Ni kwa mambo mema aliyoyafanya. Nikamwona Askofu Bagonza pale Bukoba pale. Bagonza amesimama kumwataki Magufuli. Bagonza alisimama kumwataki Magufuli. Si mnakumbuka? Anasema kuna mtu mmoja anakuja kama mtumishi wa Mungu. Si mnakumbuka? Akambeza. Mimi niwaambie, ukiona kiongozi wa dini yoyote, anamsema vibaya Rais Magufuli, ujue kwamba alikuwa ni mmoja wa viongozi ambao ni mafisadi waliokuwa wanaibia nchi mapato. Viongozi, baadhi ya viongozi wamechukizwa kweli, na mimi nakiri Rais Magufuli anachukiwa na baadhi ya viongozi wa dini ambao walikuwa wanatumia ile misamaha ya kodi ya makanisa kuingiza biashara za wafanyabiashara. Yaani kama kuna wafanyabiashara hapa nchini wakubwa wameweka labda magari, maseti mbalimbali, lakini labda ikaja ushuru wake labda kodi yake ikaja kwenye milioni 1500 au 800, wanawatumia viongozi wa dini. Viongozi wa dini